Leo hii tumefanya ziara, na ziara hii tuliyoifanya ni ziara ya Baraza la Madiwani wa Jiji la Dodoma. Kimsingi waheshimiwa madiwani wamefanya ziara kwenye miradi yao. Miradi hii ni ya wananchi wa Dodoma na wao ndio wawakilishi wa wananchi wa Dodoma. Kwa hiyo walikuja kuwawakilisha wananchi wa Dodoma kuona kinachofanyika kwenye halmashauri yao ya jiji la Dodoma. Mkurugenzi na timu yake, sisi ni wataalamu wasimamizi wa miradi hii, lakini wenye miradi ni wananchi wa Dodoma ambao wawakilishi wao ni waheshimiwa madiwani wa jiji la Dodoma. Kwa leo waliona kutumia fursa hii kwenye kupita na kuangalia miradi yao. Kimsingi wameridhika sana na wameona kwamba miradi hii inatekelezwa vizuri. Tumewapitisha kuona soko la jiji la Dodoma. Wameona soko ambalo ni soko la mfano ndani ya nchi yetu, ni soko kubwa ambalo kwa kweli linakwenda kutatua kero za masoko ndani ya jiji la Dodoma. Lakini pia wamepita kuona kituo cha mabasi. Hatuiti stendi ya mabasi, tunaita kituo cha mabasi. Ni bus terminal ya jiji la Dodoma. Sio stendi ya mabasi, kwa sababu mikoa yote Tanzania wanajenga stendi za mabasi. Ukienda Dar es Salaam kule, ile ni stendi ya mabasi. Stendi ya mabasi maana yake ni sehemu ambayo basi linapakia na kushusha abiria. Lakini pale kile tunaita kituo cha mabasi, kwa maana bus terminal, mabasi yanapakia na kushusha na kukaa hapo hapo. Ndio maana ya kuwa na kituo na stand na nini, bus terminal, kwa maana kituo cha mabasi, kama vile tunavyosema uwanja wa ndege, ndege zinakaa pale pale. Kwa hiyo ni stendi kubwa ya mfano, na kwa hakika Mheshimiwa Rais Magufuli anapongezwa sana kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya jiji letu la Dodoma. Stendi ile tumeizungumza siku zote, tunasema ni stendi kubwa ya mfano, sio tu ndani ya nchi, hata nje ya nchi. Ni stendi ambayo inakwenda kuhifadhi mabasi 250, ni stendi ambayo inakwenda kuwa na parking kubwa ya magari madogo 600, bajaji na bodaboda, bajaji 150, bodaboda 300 na magari madogo nilivyosema 600. Kwa hiyo ni stendi kubwa ambayo ndani ya stendi kuna maduka makubwa kama vile Mlimani City Dar es Salaam. Ndani ya stendi kuna maeneo ya kupumzika. Ndani ya stendi kuna maeneo ya burudani. Na itakapokamilika stendi ile tutakuwa na sehemu ya hoteli za watu kulala pale pale. Sasa hiyo itoshe tukuambia kwamba kazi kubwa inayofanya ni ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake ya awamu ya 5. Sasa tumeenda pia tukaona, tumekuja hapa Chinangali Park. Eneo hili ni eneo la burudani. Nilikuwa na watania waheshimiwa madiwani kwamba wana Dodoma, wananchi wao, na ikiwezekana na wenyewe kwa ujumla, hapa ni sehemu ambayo tunakuja kusahau shida zetu. Sehemu ya mapumziko. Siku za jioni, wakati wa jioni, lakini siku za weekend mapumziko, vijana wetu wanakuja, watoto. Ile eneo hapa mbele kuna fountain, maji yatakuwa yanamwagika hapa, na waheshimiwa diwani wako wanateta teta hapa, wenyewe wako wanateta teta, na mimi nimesikia ambacho kwa wanateta, wanasema ikiwezekana pale juu tuweke sanamu ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa anayofanya Dodoma. Sasa haya ni maoni yao, wao wanateta teta. Sasa kwa kuwa wanateta teta, mimi nimesikia, tutafikisha maeneo husika tuone namna kuliratibu jambo hili na tuombe kibali maalum. Ikiwezekana sanamu ikae pale na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwanza kwa kuamua kwa vitendo makao makuu kuhamishia Dodoma, lakini kubwa zaidi miradi yote hii mikubwa yeye ndo anaileta Dodoma. Tunajua kuna ujenzi mkubwa wa standard gauge kuja Dodoma, wa reli ya kisasa, lakini tunajua kuna ujenzi mkubwa wa uwanja wa ndege, tumeambiwa tayari hela ameleta, ujenzi wa barabara ya mzunguko Ring Road ya kilomita 112. Hiyo yote kazi kubwa anaifanya Mheshimiwa Rais. Mimi tosha kusema ndugu waandishi wa habari, nawashukuru nyinyi, na kwa kuwa nimepewa nafasi ya kueleza kwa ufupi, haya ndio kwa maneno mafupi kwa niaba ya halmashauri ya Dodoma. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana na Mungu atubariki sana.
Kwanza ninashukuru sana kwa ushiriki wenu wa kutembelea miradi yetu ambayo iko katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Lakini pamoja na kushukuru hilo, naomba tumpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayotufanyia wana Dodoma. Na kwa niaba ya wananchi wa Dodoma tunapeleka shukrani zetu nyingi kwa rais wetu kwa kile anachotufanyia, kwa miradi mingi ambayo mkurugenzi ameshaizungumzia mingi mno. Sasa Dodoma imekuwa Toronto na sio ya Tabora. Toronto sasa. Na tunawakaribisha ndugu zetu wengi wa Tanzania na ndugu zetu wa nje ya nchi waje wapaone Dodoma palivyo patakuwa pazuri kuliko mikoa yote Tanzania. Lakini tunaomba wawekezaji Pia tunawapa nafasi, bado tuna nafasi kubwa, waje wawekeze Dodoma. Dodoma itakuwa ya kiuchumi, Dodoma itakuwa ni jiji pekee, inawezekana ikawa hata Afrika nzima, Dodoma ikawa ni jiji la kipekee kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, waheshimiwa madiwani, tunaomba tupeleke uwakilishi wetu huko tutakakoenda kwa wananchi wetu, mkayasemee haya kwamba Dodoma kuna vitu vizuri vinafanywa, na ndio maana tumefanya ili jambo la kutembelea tuone nini kinachofanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kipekee niwashukuru ndugu zangu madiwani kwa ziara hii tuliyoifanya ya kukagua miradi yetu. Ni miradi mikubwa. Tumeweza kukagua soko letu la kimataifa, tumeweza kukagua kituo cha mabasi, lakini kwa sasa tumemalizia na kukagua kituo chetu cha burudani. Kipekee tuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na mwenyekiti wetu John Pombe Magufuli ambaye ndio rais wetu. Sisi wana Dodoma hakuna cha kumpa zaidi ya kumshukuru. Tunamshukuru sana rais wetu, lakini na sisi tunamwahidi hatutomwangusha. Tutamsaidia kusimamia yale yote anayotaka yafanyike katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo wana Dodoma, tutumie fursa hii ya Dodoma kuwa makao makuu. Tunawakaribisha wawekezaji wote. Sisi kama jiji la Dodoma tumeonyesha mfano, lakini bado tuna fursa kubwa sana. Wawekezaji tunawakaribisha Dodoma, mje muwekeze. Pia tunamshukuru mkurugenzi wetu wa jiji la Dodoma, ndugu yangu Bwana Kunambi, ni kijana mwenzangu, tunashirikiana vizuri sana kuwatumikia wananchi wa Dodoma. Ubarikiwe sana ndugu yangu Bwana Kunambi, Mungu akubariki sana. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi kukagua miradi yetu. Mungu awabariki sana wana Dodoma. Tutumie fursa hii ya Dodoma kuwa makao makuu. Asante sana.
Mara ya pili watumishi wa jiji Sasa wanabadili
Naitwa Godwin Kunambi, mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Leo hii tumekutana hapa na waheshimiwa madiwani na kimsingi tulikuwa na bonanza na michezo mbalimbali tumeicheza hapa. Tumecheza mchezo wa mpira wa miguu, mpira wa pete, lakini pia kuvuta kamba na kufukuza kuku. Unaona watu wote leo hii wamejawa furaha ya kifani. Na kimsingi saa 11 mandhari na wazo letu la kawaida madiwani wa jiji la Dodoma, baraza madiwani, tukaamua jioni hii tukutane pamoja tufanye michezo pamoja, uhusiano na umoja na mshikamano.
Unajua, tunapokuwa na halmashauri kubwa kama hii, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatufanya tukae pamoja. Mojawapo ikiwa ni tamasha kama la michezo. Tunachofanya ni kwamba katika hili tamasha tunacheza michezo kwa ajili ya afya, tunacheza michezo kama burudani, tunafanya hii tamasha la michezo kama namna ya kuwa na umoja ndani yetu. Lakini zaidi, kubwa zaidi, tunaona kwamba ni kuonyesha kwamba sisi ni wamoja.